Watoto wangu njoo, mimi baba yenu Simba ni mkali, aiwa mama, akauwa nyanya, akauwa babu, alishindwa mimi.
Njoo. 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 Njoo.
Ah, njoni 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 njoni. Yaani nilikuwa namaanisha kwamba alishindwa mimi, kwa hiyo mfai kutoroka. Mimi nilimuua. Kwa hiyo namwambia kwamba pasipokuwa mimi bana, mimi mambo hayawezi kuwa mazuri. Mimi napenda watoto, nyinyi watoto wazuri, sawa?
Yeah.
Haya, leo tunaenda moja kwa moja kujifundisha kuhusu uchafu. Wangapi wanajua uchafu? Uchafu ni uzuri ama ni mbaya? Wewe nijibu.
Ni ubaya.
Ni ubaya. Usafi ulikuwa umeanza kusema vizuri kwamba ni uzuri, sio ubaya. Kwa maana watu wanahitaji kuwa wachafu, watu wanahitaji kuwa wachafu. Unavaa zile nguo zimeraruka, unaruka ruka huku, unavaa matambara, lakini hufai kuwa mtu ati umekuwa msafi wa nje. Hii inamaanisha kwamba hata wanasayansi wanasema kwamba watu wanastahili kunyamba ili kuongeza miaka. Wangapi ushawahi kunyamba? Hey, unanyamba ili kuongeza miaka, unatoa hewa chafu ndani ili ubaki kuwa msafi wa ndani. So wa nje ukiwa msafi utaharibika. Nje unastahili kuwa mtu mchafu. Ndio maana siku nyingi watu wameng'ara nje, wameng'ara nje, lakini ukiona maboma zao hao watu ni wachafu wa kiroho. Hata maji ya kunywa peke yake hawezi kupatia. Hao watakupa leo maji ya kunywa na kesho kuseme. Hao ni wasafi wa nje, lakini msafi wa kiroho utamwomba maji na anakupa kitu kama kinywaji unakunywa, kwinja unakunywa vitu kama vitu vizuri, unamwomba maji anakupa mkate. Kwa hiyo tunahimizwa kuwa watu wasafi wa nje. So wasafi wa nje, sorry, wasafi wa kiroho, wa nje inastahili kuwa wachafu. Kwa hiyo hiyo ni kutimiza matendo yake Mungu. Mnasikia? So kila mtu awe msafi wapi? Wa nje, sio wa nje. Unaona wewe ulikuwa umenoa mtihani. Kila mtu awe msafi wa kiroho, nje hapana. Sawa? Nje mtu awe mchafu ndio atimize malengo yake Mungu.